Zetu, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu. Mbele yako kuna profeti au nabii ambaye anataka kuja kuzungumzia swala ambalo linaendelea hivi sasa kuhusu aliyekuwa anajiita Mfalme Zumaridi ambaye mpaka hivi sasa anashikiliwa. Prophet, habari yako?
Salama kabisa ndugu mtangazaji, karibu sana.
Prophet, kuna tukio ambalo linaendelea hivi sasa, umelisikia labda au kupata taarifa hizo?
Nafikiri nimesikia, lakini pia nimehuzunishwa sana kuona watu wengi wanapotea, wanaangamia kwa kuto kujua ukweli.
Sasa Prophet, wengine wameonekana wakimtetea kama kwamba yule ambaye anajiita mfalme kwamba ni kweli ni mtu wa Mungu. Wengine kumetokea na upande mbili, wengine wakimsapoti, wengine wakiona kama ni muongo. Labda kwa kiimani zaidi ilipoje hilo swala?
Kwanza niweze kuzungumzia kitu kimoja. Tunatakiwa pia tuweze kuangalia kwamba nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati za aina gani. Uongo umekuwa ni mwingi, matapeli wamekuwa ni wengi. Bila kujua maandiko na bila kusoma maandiko, ni kwamba unaweza ukajikuta mtu unadhama mahali pasipo sahihi. Kwa sababu kwanza kabisa lazima utambue kitu kimoja, mtangazaji. Shetani pia naye anatumia maandiko. Mungu naye anatumia maandiko. Tunamshinda shetani kwa maandiko na sio mapokeo. Watu wengi tumekuwa tukiamini au kuaminishwa kwa sababu ya kutokujua maandiko. Yaani watu wengi wanasikia huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi, lakini bila kujua. Lakini tukaangalie neno la Mungu linasemaje juu ya utumishi huo. Ukisoma maandiko utaona ni uongo kabisa. Kwanza mimi siamini kama kuna mfalme Zumaridi ndugu. Lakini mimi najua kabisa ni utapeli. Yani yule kajifanya ni kama Mungu mtu. Maanake shetani ambaye amepanda juu na kukua kama Mungu mtu. Anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake ndio anapaswa kusujudiwa na sio mwanadamu. Imagine kwa mfano kama mimi ndio ningejiita mfalme leo. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa unabii, si ndio? Lakini ningejiita mfalme, wewe uanze kunisujudu, vipi ungejisikiaje wewe kama wewe? Je, mimi ndio napaswa kusujudiwa au anayepaswa kusujudiwa ni Mungu? Kwa sababu uponyaji anatoa Mungu, si ndio? Kama uponyaji anautoa Mungu, pamoja na kalama huwa zinatoka kwa Mungu. Sasa je, iweje mimi hapa nisujudiwe? Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, lakini alikataa kusujudiwa, kwamba wamsujudu Mungu Baba. Sijui umenielewa hapo?
Ya, nimekuelewa Prophet.
Kwa hiyo unatakiwa tuangalie maandiko. Maandiko yanasema nini? Ni kweli Biblia inasema kwamba siku za mwisho zinakuja, watatokea manabii wa uongo, lakini ndani ya manabii wa uongo na wa kweli wapo. Lakini Biblia nafikiri imeweka wazi kwamba hao wote mtawatambua kwa matunda yao. Kuwa mfalme Zumaridi sio tatizo. Tatizo je, mfalme Zumaridi anazaa matunda gani au uzao wake anatoa matunda ya aina gani kwa watu? Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, matendo yetu na yaangaze kwa watu wote. Maana ukiona mtumishi yoyote anasema uza nyumba moja upate mbili, ujue hapo hakuna unabii wa kweli. Unabii kwanza ni nini? Ukichukua maana ya neno unabii, nabii maana yake ni jicho la Mungu duniani. Maana yake Mungu anatumia manabii, sawa? Anapotumia manabii ndio anakwenda sasa wanapeleka maono. Sasa je, sisi manabii tuliopo hapa duniani tunazalisha matunda gani? Ndipo utawatambua wa uongo na utawatambua wa kweli. Na mara nyingi manabii wa kweli hawezi wakavuma, sawa? Ila wanaovuma ni wale ambao ni wa uongo, kwa sababu shetani ana nguvu na Mungu pia ana nguvu. Sisemi kwamba hatuna nguvu, lakini uzalisho wetu sisi wa Mungu, sawa? Maana yake unatakiwa ufuate protocol za kimungu. Lakini uzalisho wa shetani, kwa sababu shetani anataka kuvuma, maana yake ni lazima afanye vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye avume haraka. Kwa hiyo shetani anaweza tena, hii ni bado, yani hii hapa ya trailer, hii ya mafuta ya nini, hii ni bado. Lakini baadaye siku za mwisho, kadri siku tunavyozidi kuzikaribia zile siku za mwisho, shetani anaweza akasema bwana, mvua hapa inyeshe. Akashuka mtu akafanya miujiza akasema mvua hapa inyeshe, na kweli mvua itanyesha, na watu wengi watakimbilia huko. Watakimbilia huko kwa sababu shetani amefanya action hapo. Hivi imagine kwa mfano kama ndugu mtangazaji hapo. Imagine mimi nimevaa sura ya kishetani ndani yangu, lakini mdomoni namnena Kristo, lakini ndani ya moyo wangu hayupo Kristo. Nikasema ziwe pesa mfukoni na kweli zikatokea. Je, utanisujudu hutanisujudu?
Nitakusujudu.
Ndicho hicho sasa kinachokwenda kutokea katika hizi siku za hapa. Watu wengi wanapenda kupokea.
Wanapenda kupokea pasipo kufuata protocol. Na ndio maana wengi leo kwenye manabii, kwa manabii wa uongo, kwa mitume wa uongo, kwa wachungaji wa uongo, utakuta watu wengi sana wamejazana huko, kwa sababu wanafuata tu kitu kimoja, uponyaji. Yaani mtu anaumwa, anapenda aambiwe pokea kwa jina la Yesu, akapokea kweli. Lakini Biblia inasemaje? Anasema hivi, wapo wengine watanijia, Bwana Bwana, tukutoa pepo kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni, siwajui na tokeni. Anakwambia atawafukuza kabisa. Umeona? Pamoja na kwamba walinena habari za Kristo, pamoja na kwamba walinena habari za Mungu, lakini Yesu mwenyewe siku ile atawakataa. Umeona? Kwa hiyo alafu pia ukija ukiangalia hata wale watu ambao walikwenda kuponya watu, wakaenda kuponya maelfu, wakarudi kwa Bwana Yesu wakiwa wanashangilia, wakasema Bwana, mpaka pepo anatutii, mpaka pepo lakini Yesu akamwambia msifurahi tu kuona pepo mnatoa pepo au pepo wanawatii, bali furahini kuona majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nakushauri na wewe usifurahi tu kuambiwa pokea uzima ukaona umepata uzima, bali unatakiwa ufurahi kuona jina lako limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni maisha ambayo ni mafupi, bali tunatarajia jipya la uzima wa milele. Yaani tunaitarajia mbingu mpya, mbingu mpya ambayo hiyo hapo kinyonge hakitaingia. Maana yake toka wanakwambia Biblia inaniambia kwamba kutoka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka ufalme wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo kinyonge maana yake hakitaingia pale. Sasa ukimchukua kwa mfano huyo anayejiita yeye ni mfalme Zumaridi, kwanza ni mwanamke. Mwanamke ni kwamba hapaswi hata kukaa madhabahuni, hapaswi hata kuhudumu. Labda wewe kwa ufahamu wako, hebu niambie ni mtumishi gani ambaye ni nabii gani kwenye kitabu unafahamu? Nabii gani wewe ambaye unamfahamu ambaye alikuwa ni mwanamke?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Kama jibu ni hakuna, maana yake mwanamke yeye hajawekwa kama ni mhubiri. Sisemi kwa, japokuwa Biblia inasema wako watu wanawake waombolezaji, lakini haiwatakasi watu hawa kuwa manabii. Kuna wengine wanajiita hawa wakina Mfalme Zumaridi, kuna wengine wanajiita labda wanajiita manabii nabiana, wengine wanajiita wakina nabii gani. Lakini ukiangalia kwa mujibu wa maandiko, Biblia haijamruhusu mwanamke kukaa madhabahuni na kuhubiri. Na ndio maana nakwambia hivi, mwanamke akiwa na neno lolote, akiwa na neno lolote, sawa? Akiwa na neno lolote madhabahuni, aende akamuulize hizo habari mume wake, kwamba mume wake maana yake ndio atakayemjibu. Maana yake wanaume tumepewa chance kubwa kwamba sisi ndio waelewa. Sisi ndio waelewa. Maana yake mwanamke yote akiwa ana tatizo ndani ya kanisa, anaambiwa aende akamuulize mume wake. Sasa ukiangalia mfalme Zumaridi anafanya nini? Amezalisha nini? Kwa hiyo nataka nikwambie huo ni utapeli, na mwisho wa utapeli ndio matunda ambayo amezalisha, na hiki ndio kinadhihirisha kwamba huyu ni nabii wa uongo au ni mfalme wa uongo. Kwamba kwanza hakuna mfalme mwanamke.
Kwa hiyo Prophet, kwa maelezo uliotoa ni mazuri na kwa kurejea Biblia, lakini sasa unasema kwamba hata manabii wa uongo watakuja kwa Biblia. Sasa mtu ambaye labda hana imani hiyo kwamba akishaona mtu kashika Biblia na kazungumza kafanya miujiza itakuwa ni rahisi kuamini. Sasa utajuaje kama hapa ni uongo na hapa ni ukweli?
Okay. Kama nilivyoweza kuambia awali kwamba nabii wa ukweli anaonekana kwa matunda yake na nabii wa uongo anajulikana kwa matunda yake. Neno kumtaja Kristo mdomoni haina maana kwamba Kristo yupo moyoni. Sawa? Kama una kumbukumbu vizuri, hata kama huwa unasikia tu, wakati Yesu anajaribiwa nyikani, si ndio? Aliambiwa hivi, nitanukuu, anasema hivi. Shetani anamwambia Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili kuwa mkate. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Lakini shetani nani, Yesu anamjibu huyu shetani, anasema imeandikwa, imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate peke yake, si ndio? Lakini hebu turejelee sasa, hapa ndo shetani anajipambanua kwamba yeye anayafahamu maandiko vizuri kabisa. Umeelewa? Wakati amepandishwa pale kinarani, anaambiwa kama kweli wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa Bwana atakuagizia malaika watakuja kufanya nini? Kukuokoa. Lakini Yesu na mwenyewe anamjibu kwa maandiko kwamba imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa kunena habari za Kristo au kunena maandiko au kuwa na maneno mengi mdomoni au maandiko mengi kichwani haikutakasi kwamba wewe ni nabii wa kweli au ni nabii wa kweli au ni nabii wa uongo, bali yale matunda ambayo unazalisha, zile offspring ambazo unazizalisha zinatoka offspring za aina gani? Sawa? Je, wewe ni mti wa mpera, iweje leo utoe maparachichi? Inawezekana?
Haiwezekani. Wewe ni mwembe, inawezekana ukatoa mapera? Hapana. Kwa maana yake matendo yako na kile unachokinena kinatakiwa kizalishe sawa sawa na matakwa ya maandiko. Na ndio maana anasema hivi, ukisoma Yohana wa kwanza na pia anasema zipimeni hizo roho. Zipimeni hizo roho kama zilitoka kwa Mungu. Anaposema zipimeni hizo roho kama zilitoka kwa Mungu, ina maana gani? Sasa unazipima. Sisi tuna mzani? Hatuna mzani. Maana yake mzani wetu ni Biblia. Umeelewa? Maana yake je, kile unachokinena, je, kinatokana na maandiko? Kile unachokifanya, yale vitu unavyovizalisha, je, vinatokana na maandiko au vinatokana na Biblia? Kwa sababu Biblia ndio mzani. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure, si ndio? Mmepewa bure, toeni bure. Vipi wewe leo ukakuta unaambiwa toa shilingi 10,000 utapata 20,000? Maana yake ukitoa 5,000 unaambiwa upako wako utakuwa shilingi 5,000 5,000. Ukitoa 10,000 upako wako utakuwa wa shilingi 10,000 10,000, si ndio? Hii haipo kwenye maandiko kwamba upako unaweza ukatembea eti kwenye 10,000 10,000. Biblia imesema apandaye haba atavuna haba, si ndio? Apandaye haba atavuna haba. Usitoe kwa sababu nabii au mchungaji anakwambia utoe, bali unatakiwa utoe kwa sababu moyo wako unakwambia utoe, kwamba hii ni sadaka ambayo unaipeleka kwa Mungu, si ndio? Sadaka hii je, inaweza ikamkosha Mungu, si ndio? Inaweza ikamkosha. Na ndio maana mimi nafanya uponyaji, lakini hutakuja kusikia kwamba navuma huko, si ndio? Lakini haina maana kwamba sifanyi huduma. Huduma nazifanya. Haina maana kwamba mimi sitaki nivume, si ndio? Sitaki nivume mimi, bali watu wanatakiwa washuhudie matendo yangu. Mimi nimemwombea mtu, sadaka yako peleka wapi? Peleka kwa watu wasiojiweza, peleka kwa watoto yatima, peleka kwa wazee. Hiyo ndio sadaka. Sawa sawa, ukirejelea kwenye kitabu kile cha Yakobo, dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu ni ile inayojali wajane, wasiojiweza pamoja na yatima. Hiyo ndiyo dini iliyo safi na isiyo na taka mbele